Mheshimiwa DC, kwa ujumla, siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili kilikuja kikundi cha watu walitubebea mali zetu. Walikuwa wana silaha na zile nyundo kubwa, na ukitaka kusogea wanakaribia kukupiga. Walichukua mali zetu wakasema hapa hamtaki kwenye eneo hili. Inaonekana hili ni shinikizo la watu wachache sana wenye maslahi yao binafsi ambao wanataka kututoa hapa watupeleke sokoni. Sisi wa machinga wa hapa Kivule hatukatai kwenda sokoni, tulikuwa tunaomba watuwekee miundombinu iliyokuwa imara na thabiti. Sisi pale tutaingia na kufanya biashara ili mapato yanayopatikana tuweze kuchangia mpaka serikalini. Lakini walitumia nguvu zao wakafanya hivyo, na ni kikundi cha watu ambao majina yao tunayo. Lakini ningeomba Mheshimiwa DC utusaidie kwa hili, mali zetu zilizoibiwa zinarudi vipi?
Jambo lililofanywa ni jambo la kihuni. Jambo lililofanywa limefanywa jambo la wizi. Kwanza kabisa sisi tunapofahamu taratibu za sheria na taratibu za kanuni, hatuwezi kwenda kufanya bomoa bomoa bila kibali cha mkurugenzi wa manispaa ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi Ilala ndio inawakilisha jiji la Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, wale mabwana hawakuwa na notice yoyote kutoka kwa mkurugenzi, lakini walikuwa na rasilimali za halmashauri. Tumesema mojawapo zilikuwepo magari ya halmashauri. Tunapata mashaka kuona kwamba kama ofisi ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, taarifa hizi hazipo, kwa mkurugenzi hazipo, alafu hawa watu leo hii bado wanaendelea kuwepo uraiani. Sisi kama wakazi wa Kivule, kama wafanyabiashara wa Kivule, tunashindwa cha kufanya.
Mimi naitwa Biimba Nasoro Mpaya, lakini nilikuwa natokewa naambiwa nitafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi, utekachaji pesa, kwa sababu ni kimbelembele, unatetea watu waliobomolewa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Kivule unaijua. Diwani wangu nimemjua tangia 2014 mpaka leo tuko naye hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kundi hili la Manterahamwe unalimalizaje katika huu mtaa?
Kwa niaba ya serikali kuwapeni pole wafanyabiashara wote mlio.
Asante, asante sana.
Kitendo kilichofanyika ni cha kinyama, cha kihuni,
Nashukuru sana mkuu wa wilaya.
hakifai kuvumiliwa.
Sawa kabisa.
Bahati nzuri niliongea na RPC na akanihakikishia hakuna askari yeye alituma kuja huku. Nimeongea na mkurugenzi toka jana, hakuna mtu ambaye mkurugenzi alimtuma kuja huku. Maana yake wale waliokuja huku sheria lazima iwahusu.
Hongera sana mkuu wa wilaya. Hongera sana.
Hivyo kwanza nimeleta pole za mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, anawapeni pole sana wafanyabiashara.
Nashukuru sana.
Lakini pia tulikuwa tunaongea na mbunge wetu Mheshimiwa Jerry Silaa, nilimwambia nakuja na niko na mheshimiwa diwani. Alitamani na yeye kuwa pamoja na sisi, anawapeni pole sana mheshimiwa mbunge.
Asante, asante.
Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa ardhi anasema jambo hili hafurahishwi nalo hata kidogo. Ndio maana hapa nilipo nipo na katibu wake kuthibitisha kwamba kitendo kilichofanyika ni cha kihuni. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru diwani. Mtu wa kwanza kunipigia simu akieleza jambo hili alikuwa ni mheshimiwa diwani. Na wakati ananieleza mheshimiwa diwani alikuwa ananieleza kwa uchungu kitendo ambacho yeye mwenyewe kwenye vikao vyake alisema jambo hili lisifanyike, lakini watu wakamzunguka wakalifanya. Nitaunda timu na niko na katibu tawala hapa, itakuja kushughulikia changamoto, na yule atakayebainika simwachi,
Asante! Asante! Safi!
kwa sababu haiwezekani. Ni unyanyasaji. Mtu anapata fedha zake kwa shida, anakuja kufanya biashara yake na mazingira yalivyo.
Sawa.
Leo hii anakuja mtu usiku, anachukua mali zake, anazitupa au anakwenda nazo. Hiyo si haki hata kidogo.
Wameondoka nazo, hakuna mali iliyotoka.
Na sisi kama wilaya Tulisema moja ya jukumu sisi kama viongozi ni kusimamia haki za watu wetu wa Ilala. Tunakwenda kusimamia haki hizi za hawa watu. Watu hawa wanampenda rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sana sana sana.
Sawa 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 sana.
Mheshimiwa Rais anayafanya makubwa. Mheshimiwa diwani angepata muda wa kutosha angesema Mheshimiwa Rais amepata fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya lami hapa kwa mradi wa DMDP.
Sawa.
Kweli.
Mbunge anahangaika huko kwa ajili ya kuona namna gani anawasaidia watu wake. Diwani anahangaika kuona namna gani ya kuwasaidia watu wake. Anatokea mtu mmoja anaharibu mali za watu. Hapana. Nimeenda kutizama eneo ambalo tunaamini kwamba ni soko, si rafiki kabisa kwa mfanyabiashara.
Hongera sana!
Hongera sana mheshimiwa diwani mkuu wa wilaya.
Safi sana!
Hongera sana.
Safi sana.
Hongera sana.
Sema!
Hongera, hongera. Hongera. Hongera.
Tumeongea na mkurugenzi, na mkurugenzi amemwahidi diwani na ameniahidi mimi na mbunge ataleta fedha kwa sababu ya kukarabati soko.
Safi sana.
Tulichomwambia apitie upya makubaliano ya mkataba ule. Ule mkataba mwingine ni wa kitapeli, wa wizi.
Sawa kabisa.
Safi sana, sawa.
Sawa sawa kabisa.
Sawa sawa.
Haiwezekani watu wanaenda kujenga alafu unawalazimisha watu waingie kwenye soko ili mtu akapangishwe na mtu mwingine
Mwingine, hongera
Hongera sana.
kwa gharama ya juu.
sana.
Sawa sawa kabisa.
Sawa
Haiwezekani.
Sawa sawa.
sawa.
Sawa sawa.
Soko la halmashauri linapangishwa na halmashauri yenyewe,
Yenyewe.
Wenyewe. Kweli kabisa mkuu wa wilaya.
kwa sababu halmashauri yetu ina fedha. Hatuwezi sisi kama halmashauri tukatumika kama madalali.
Sawa kabisa.
Nimemwagiza mkurugenzi na bahati nzuri atakuja kuupitia upya huo mkataba na kuona namna gani wale watu waliojenga wamejenga kivipi, kwa makubaliano yapi, kwa maslahi yapi ya umma na wafanyabiashara. Tunaelewana? Hivyo niwaombeni katika kipindi hiki wafanyabiashara tuvute subira wakati serikali inaenda kutafuta kiini cha hili.
Sawa.
Wako watu ambao ni baadhi ya viongozi wetu wanatumika vibaya. Unakuwa kiongozi alafu kiongozi unatumika kimaslahi kwa watu wenye hela.
Kweli.
Hiyo sio kwa kiongozi.
Sawa sawa.
Huwezi ukawa kiongozi unakwenda kusimamia kuwahamisha watu kupeleka mahala ambapo maji yamejaa, hakuna choo, hakuna shedi, hakuna kitu chochote, alafu kiongozi mzima wa mtaa unahangaika kwenda kuwapeleka watu kule. Si haki.
Safi sana.
Sawa kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Sawa sana.
Viongozi wa namna hiyo wanaleta mashaka ya uongozi wao.
Sawa sawa.
Kweli kabisa mkuu wa wilaya. Kweli kabisa.
Wako kwa maslahi ya kwao wenyewe au kwa maslahi ya watu. Mheshimiwa Rais anataka sisi tuwahudumie watu, tujali watu, tuwe kwa maslahi ya watu. Kiongozi yoyote bora ni kiongozi anayejali shida na maslahi ya watu.
Sawa kabisa.
Kiongozi mwenye tamaa, kiongozi mwenye shuki, hatufai kuwa kiongozi.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.